Tunaipull gia nambari 2, gia ya pili ya leo. Tunaizungumza mchezo wa jana, tunaizungumza EPL, tunaizungumza Arsenal na Chelsea. Raymond, ulisema tuanze na maombi kuiombea Chelsea.
Yaani jana baada ya mechi nimepiga maombi ya nusu saa kuombea Chelsea. Yaani hali wanaolao, naomba tutuungane mikono, Jumaa Shabani upige dua, upige hadi rakaa zile za usiku kuhakikisha basi klabu ya Chelsea inasalia ligi kuu, kwa sababu tunakuelekea kama watapoteza michezo yote basi watakuwa kwenye ile bottom half. Kwa sababu
Sema kuna kitu kimoja, yaani ujue katika
Kwa hiyo tunasali hatusali?
Mungu asaidie Chelsea,
Amin.
Amin.
wasaidie Mwenyezi Mungu awasalie katika ligi kuu, mpe hata Frank Lampard walau mechi moja ashinde.
Amin. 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 Amin.
Tunakuomba Mungu wafikishe walau pointi 40. Amen.
Amin.
Kuna kitu kimoja, yaani inawezekana ikatokea mechi Chelsea wakashinda wakaweka na sikukuu, yaani kwa mazingira jinsi ambavyo yalivyo, kwa sababu ukiangalia wana zaidi ya mechi 10, katika mechi 10 wameshinda mechi moja tu. Frank Lampard ameiongoza Chelsea katika upande wa michezo takriban 6, hajapata matokeo, na katika michezo 6, na katika hiyo michezo 6 kafanikiwa kufunga goli moja tu.
6. Sio hajapata matokeo hata sare.
Kwa ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba hakuna chochote ambacho kilichofanyaje kilichoweza kuongezeka katika upande wa kikosi chao.
Ambacho kikafanyika.
Of course anaonyesha ile hali kwamba hajajutia kuweza kurejea Chelsea, lakini
Hawezi kuonyesha, hawezi kuonyesha mbele, hawezi kuonyesha mbele ya watu.
Lakini moyoni pale analia, anajuta. Unajua wamemzungumzia hapo Frank Lampard ambaye nikijumuisha na tangia yupo Everton katika michezo 41 ambayo amecheza amefungwa michezo 31. Michezo 41 kafungwa michezo 31.
Michezo sasa
Lakini kwenye michezo 8
Kwenye hiyo 8 kuna kushinda na kutoka sare pia.
na kwenye 10.
kwenye 10 kuna kushinda na kutoka sare, na penyewe kashinda michezo miwili. Kwa hiyo unaweza kuona rhythm ambayo amekuwa nayo Frank Lampard katika vitu ambavyo naamini Todd Boehly pamoja na Behdad walikurupuka basi na kumuondoa Graham Potter, kwa sababu naamini Chelsea ingekuwa na Graham Potter mpaka leo walau kuna point wangekuwa wamezikusanya, na naamini hizo vitu viko katika vichwa vyao na vinazunguka. Klabu ya Chelsea katika mechi 8 imefunga magoli mawili, mechi 8 imefunga magoli mawili peke yake. Yaani wanatia huruma. Yaani katika klabu ambazo zinaomba ligi ikiwezekana leo iishe na klabu ya Chelsea na
Iishe. Then iishie wakiwa nafasi hiyo, kwa sababu tunaizungumza Chelsea ambayo ina uwezekano pia wa kuporomoka zaidi hapo ilipo.
wakushuka. Na wanatamani iishe leo kwa sababu timu wanazokutana nazo huko mbele na penyewe ukiangalia, unajua sasa hivi kila mechi kwa Chelsea ni big game. Dhidi ya Bournemouth Chelsea anaona ni big game.
Ni big game.
Nottingham Forest big game. Anakwenda kukutana na Manchester City, Manchester United, anaenda kukutana na Newcastle, watu ambao they are very desperate
Manchester United pia.
Finali hizo.
kuhakikisha wanabaki katika nafasi 4 za juu.
Yeah, hizo finali pale.
Kwa hiyo Chelsea they really need to change. Na ukiangalia wachezaji ni kama they are affected psychologically. Unajua jana nilikuwa namwangalia Pierre-Emerick Aubameyang ambaye hajaanza na hajaifungia klabu ya Chelsea kwa takriban michezo 16. Katika dakika 25 Pierre-Emerick Aubameyang amegusa mpira mara 5. Na mara mbili ilikuwa ni kwenye kuanzisha, alianzisha mara ya kwanza na alianzisha wakati wameshakula chuma ya kwanza.
Du.
Kwa hiyo ukitoa zile touches ambazo alizigusa katika kuanzisha, ina maana Pierre-Emerick Aubameyang katika dakika 25 aligusa mpira mara 3, of which yani they need to change.
Amegusa mpira mara 3.
Na kuna vitu ambavyo Frank Lampard jana naamini alikuwa na watu sahihi ila kuwaweka katika maeneo sahihi. Unapomchezesha Enzo Fernandez kama deep line playmaker, mnakuwa exposed, hasa watu ambao wanajua kufanya pressing. Na jana nilitumai basi angemrejesha N'Golo Kante kwenye eneo lake la asili, eneo la ukabaji, lakini juu yake au pembeni yake angecheza Mateo Kovacic na Enzo Fernandez, lakini aliopt kwamba okay, Enzo Fernandez cheza kama deep line playmaker, N'Golo Kante utacheza kama utakuwa unaanzia kupress kuanzia juu. Obvious alikuwa anacheza kama namba 10, lakini pia Mateo Kovacic kama namba 8. Kwa nafikiri game ilianzia kupotea hapo, na magoli yaliyofungwa, goli la kwanza la Martin Odegaard, lakini pia goli la pili almost the same, na zile mistakes ambazo zimefanyika, naamini kama kiungo asilia mkabaji alikuwa anaweza kusniff hatari ipo wapi.
Martin kweli.
Yaani goli inafungwa eneo lile lile, pasi inapigwa mbele ya mabeki ambapo obvious lazima kiungo mkabaji anatakiwa kusimama katika eneo lile. Namwangalia Mateo Kovacic ni kama yuko mita 1, Raheem Sterling mtu anatoka nyuma yake, Martin Odegaard goli la kwanza anatoka nyuma yake ana score. They are very open, na waliwafanya Arsenal wawe na kazi rahisi. Na jana Arsenal walikuwa wanaitafuta rekodi ya kuifunga Chelsea magoli 4 ambapo mara ya mwisho ilitokea mwaka 1930. Lakini jana pia Aaron Ramsdale Alikuwa anatafuta clean sheet yake ya 13 katika ligi, jambo ambalo haijawezekana. Tangia aanze kucheza Premier League hajawahi kufikisha clean sheet 13. Kwa hiyo unaona kuna vitu alikuwa anavitafuta, lakini Chelsea they need to change. They really need to change.
Sema kuna kitu kimoja. Kuna mabadiliko ya mfumo, lakini namna gani falsafa yako inaweza ikaingia kwa upande wa wachezaji. Umemzungumza N'Golo Kante ambaye ulikuwa unatamani sana acheze katika eneo la chini, lakini ukiangalia kipindi cha kocha Antonio Conte, si ndio? Katika mfumo wa 3-4-3 alikuwa anamchezesha Nemanja Matic, si ndio? Pamoja na N'Golo Kante, lakini N'Golo Kante alikuwa anacheza akiwa juu ya nani? Ya Nemanja Matic, lakini
Alikuwa anacheza kama namba 8 lakini sio namba 10. Sasa hivi unajua wamemdeploy kabisa N'Golo Kante, nenda akacheza kama namba 10.
ambaye anacheza juu, kitu ambacho utakosa ubunifu kwa sababu N'Golo Kante sio mbunifu katika upande wa eneo la mwisho zaidi.
Obvious.
Lakini kuna kitu kingine ambacho nadhani kama Chelsea kama walifanya mistake sana pia kuweza kumwachia mchezaji kama Jorginho, kwamba walikuwa wana sababu gani ya kuweza kumuuza katika upande wa katikati ya msimu, kwa sababu bado mpo katika upande wa maboresho ya timu, lakini bado walikuwa wanahitaji zaidi wachezaji ambao wenye ukomavu, lakini
Lakini walikuwa wanahitaji kufree kwanza kikosi, lakini pia Chelsea wana slogan, kishafika miaka 30 basi
Waliuza lakini na wenyewe
wana mwaka mmoja, kitu ambacho yeye mwenyewe pia alikikataa.
mkataba unaopewa ni wa mwaka mmoja. Jorginho alikikataa.
Lakini kuna kitu kingine pia. Frank Lampard kuweza kurejea Chelsea, kwangu mimi hata siku ya kwanza tu alivyorejea nikaona hapa kaenda tayari kwenda kufanyaje, kwenda kuharibu maisha. Unajua watu wengi sana walimlaumu Zidane baada ya kuipa Madrid mataji matatu ya Champions League mara tatu mfululizo. Zidane alisoma alama za nyakati kwa sababu aliona hii Champions League imechukua, lakini kwa kusuasua sana. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji wengi wenye umri mkubwa, lakini pia Madrid wanatakiwa kuweza kusafisha nini? Kuweza kusafisha kikosi. Wakati anaenda kupendekeza kwa bosi, bosi alimwambia kwamba kwa msimu ujao hawatoweza kufanyaje kuingia sokoni kwa sababu bosi atakuwa busy kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Kwa Zidane alichokifanya ikabidi afanyaje? Ilibidi kuweza kuondoka.
Ang'atuke.
Lakini Chelsea sasa hivi ni timu ambayo yenye pressure kubwa sana kwa sababu tayari imeshafanya usajili wa kila aina ya wachezaji. Kwa hiyo kinachohitajika ni kiongozi kwenda pale na kwenda kuingiza mpango wa kazi wake kuhakikisha kwamba timu inaenda kufanyaje, inaenda kufanya vizuri. Of course amekuwa akimtaja Mauricio Pochettino, lakini kwangu mimi pia namuonea huruma sana. Kama ataenda kukutana na hii pressure hii, kuna possibility pia asiweze kwenda kufanya vizuri.
Inabidi labda aende na team pre-season kwa sababu psychologically Chelsea players they look damaged. Yani sio wewe, ni sio wenyewe, ni shadows. Mpaka Thiago Silva anafanya mistakes ambazo you know kwamba hauwezi ukatarajia.
Utarajii.
Yani as a unit Chelsea, yani akili mentally they are not fit, na wanahitaji mtu ambaye anaweza akazungumza nao. Tusishangae basi katika hizi mechi tano zilizobaki Chelsea akashindwa kushinda hata mchezo mmoja. Sitashangaa kwa sababu imekuwa kama ni kitu cha kawaida, mechi sita Frank Lampard zote kala chuma, alafu kala chuma mechi moja tu ndo kafunga bao ambao ni jana, ambao ni Noni Madueke ndo anaingia kimiani. Kwa hiyo unaweza kuona timu haifungi magoli, inaruhusu magoli ambazo ni characteristics za timu ambayo inashuka daraja. Kama itaendelea mpaka msimu unaisha, basi nafasi ya 17, 10 na ngapi huko.
Sasa okay, lakini tumeizungumza Chelsea vya kutosha. Arsenal pia amerejea kwa kileleni kwa mchezo aliocheza jana, ameifikisha alama 78, lakini pengine kilele chake leo akarudishwa tena chini. Maana Man City anaingia dimbani leo.
Yaani ni issue ya kama vile status tu.
Yeah. Man City
Masaa 24 inakuwa imefutika.
kama status ya WhatsApp.
Kama status ya WhatsApp.
Man City leo anaingia dimbani na tofauti yao ni alama 2 mpaka sasa hivi, huku Man City akiwa na faida ya michezo miwili, na maana atakapocheza leo anakuwa ana michezo 33, bado anakuwa mchezo mmoja
Yeah, dhidi ya West Ham 2 peke yake. Bado anakuwa bado mmoja, bado mmoja.
dhidi ya Arsenal. Arsenal ana michezo 34
Yeah.
Yeye amecheza 32.
ambao yeye michezo 32, na maana akicheza leo anakuwa 33, bado anasalia na mmoja.
Mchezo mmoja.
Kwa maana hiyo hapo naye Arsenal bado ana kipengele kingine kigumu sana. Anatakiwa sasa hivi huku anacheza huku anasali, Mungu naomba leo Man City apoteze au asare.
Na Arsenal apoteze.
Hiyo ndio itakuwa faida kwake.
Kitu ambacho ni kigumu sana kuona Manchester City inapoteza mechi kwa mechi zilizobaki. Unajua hata mechi iliyopita wameshinda, sio kwamba walicheza vizuri dhidi ya Fulham, wameshinda kwa sababu wanahitaji ubingwa, na Manchester City wameshakuwa katika situation hii msimu uliopita dhidi ya Liverpool, walipishana pointi moja tu mpaka
Yeah.
Mpaka mechi ya mwisho ikaenda kwenda kuamua.
mwisho, mpaka mechi ya mwisho ndio inaamua. Kwa unaweza kuona kitu pekee ambacho kinawafanya Arsenal wasizungumzwe kwenye lugha moja na Manchester City ni aina ya wachezaji waliokuwa nayo. Ni wachezaji quality, ila hawana experience hiyo, na Pale ambapo pressure imekuwa ikiwasogelea kiasi kidogo, wamekuwa wakitetemeka na game ambazo walisare dhidi ya Liverpool, wakaenda kusare dhidi ya West Ham, dhidi ya Southampton, ndio pale ambapo Arsenal iliweka kombe lao rehani, kwa sababu ilikuwa ni la kwao kulipoteza, na mpaka sasa kuna asilimia kubwa kwamba klabu ya Arsenal inawezekana ikawa imepoteza.
Wanatoweka.
Lakini jana kuna some positives ambazo Mikel anaweza kama ameondoka nazo, kwa sababu wame bounce back kutoka kwenye kipigo alichokuwa amekipata, wame bounce back na wameshinda magoli 3. Kwa hiyo Martin Odegaard ya final baada ya na kipigo wameshinda na wameshinda magoli 3, na Martin Odegaard kama captain ameendelea kushine magoli 14 msimu huu.
Finally. Baada ya kutoa sare tatu mfululizo na kipigo kizito.
What a player.
Yeah. Lakini
Na miongoni mwa watu ambao wanapigwa chapuo sana kwa wachezaji bora wa ligi kwa msimu ni Martin Odegaard. Nadhani amestahili sana kwa msimu huu, jinsi ambavyo alivyopambana, alivyomwaga jasho lake. Yaani kama itatokea watampa, kwangu mimi watakuwa hawajaipoteza sana. Lakini kuna kitu kimoja, Arsenal wana mechi kama mbili ambazo zitakazokuwa ngumu. Wana mechi na Newcastle United, lakini pia wana mechi dhidi ya Brighton.
Newcastle.
Lakini ukiangalia kwa Manchester City, tayari mechi zote ngumu kashafanyaje?
Kazimaliza.
Kashazimaliza. Kwa hiyo huku ina maana atakuwa yeye anateleza tu. Tutaangalia kama Arsenal wataweza kupata matokeo dhidi ya Newcastle pamoja na Brighton. Kama anaweza akashinda hizi mechi mbili hizi, inawezekana pia bingwa tukaenda tukamsubiri mwishoni mwa msimu.
Lakini still yani kuna kitu kikubwa ambacho Arsenal wamekifanya, mnajua.
Yeah.
Yani Arsenal kufululiza kutoa sare tatu na kupoteza mechi
Yeah.
Kipigo.
moja, lakini bado tumemweka kwenye mbio za ubingwa.
Kuna
Yani ndo kwanza ana challenge, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka kwa pale, alafu wengine wako tu wanapambania kwenye nafasi ya tatu na ya nne. Still amefanya kitu kikubwa.
Sema shida kitu kimoja ni kwamba Arsenal wana wavulana wengi, Manchester City wana wanaume wengi, kwa sababu angalia kwenye hizi mechi ambazo Arsenal wameweza kuzipoteza pointi 2 2 2 6 9, kaangusha pointi 9 katika upande wa mechi 4, kitu ambacho hauwezi ukakishuhudia kwa upande wa Manchester City.
Yeah.
Man City kwenye mechi 10 anaweza akafungwa 2 au 1 tu, lakini zote akaenda kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kama Arteta hizi mechi kwenye hizi pointi 9 ambazo kaenda zaidi kwenda kuziwesti, kama angeenda zaidi kwenda kuzifanya vizuri, yani leo tusingekuwa tunamzungumza Man City katika upande wa situation kama hii.
Matokeo tena ya alama tatu.
Ina maana kwamba angeenda kuongeza gap la zaidi ya pointi kama 8 au 9. Kwa hiyo ina maana ukomavu wa wachezaji nafikiri Arteta umemuangusha kwa kiasi kikubwa. Nadhani pia
Okay.
aiji
msimu ujao kama watahitaji kuweza kupambana na kuweza kushindana, wanahitaji kuweza kusajili wachezaji ambao kwenda kumalizia katika upande wa hii hatua. Lakini kuna kitu kimoja, kama Arsenal target ilikuwa ni ubingwa katika dirisha dogo hili la usajili, wangepaswa pia kuweza kuongeza nguvu kwa sababu ya hawa wachezaji ambao nani,
wameongeza Trossard kaka. Arsenal nafikiri wakati msimu unaanza hakuwa na malengo ya ubingwa, alikuwa na malengo ya top 4 ambayo walikosa kwa miaka
Ya top 4.
unajua paka Januari tayari walikuwa washaanza kuona kuna mwanga ambao upo.
7. Na nimeongelea wakati ligi inaanza, Arsenal ukiwaambia
Wakati ligi inaanza.
Yeah.
nakupa top 4 msimu huu kwa kocha ambaye ni kijana sana Mikel Arteta, ana wachezaji vijana. Ukiangalia Arsenal ni moja kati ya vilabu ambavyo age ratio ina wachezaji wenye umri mdogo sana pale ligi kuu England. Nafikiri wakati msimu unaanza ukiwaambia top 4 watafurahi, ambapo wamekosa kwa miaka 7. Na kitu kibaya ambacho wamekuja kukifanya ni Mikel Arteta kuwauzia story kwamba anaweza kama mabingwa. Mashabiki wengi walibuy ile story, lakini ukweli umekuja kutokea kwamba they are not there yet, na kuna some gap ambao wanatakiwa kuliclose kama wanahitaji kuwa mabingwa. Hawajacheza kibingwa katika mechi 5 zilizopita.
Hii ni gia pili ambayo tumeitamatisha hivi. Tuandikie maoni hapo chini. Tumeizungumza Chelsea pamoja na Arsenal kwa kidogo sana, tumeigusia na Manchester City na mbio za ubingwa, lakini tuandikie maoni hapo chini, unaiona wapi Arsenal kwa nafasi iliyopo sasa hivi inaweza kaondoka na ubingwa mbele ya Man City, lakini Chelsea na yenyewe pia unaiona wapi kwa hiki ambacho inaendelea kufanya, mfululizo wa kupoteza michezo, kudondosha alama kila inapoitwa leo. Nini kifanyike kwenye kikosi cha Chelsea? Wakati huo huo sisi tunahamia kwenye gia nambari 3 na ya mwisho. Gia ya tatu leo hii tunaipol tukizungumza the Giants wa kwenye football, wachezaji wakubwa. Tunamzungumza Cristiano Ronaldo, tunamzungumza Lionel Messi. Kama kawaida yao, wazee wa kumeka headline, especially kwa Cristiano Ronaldo. Kuona headline ya Cristiano Ronaldo ni kitu cha kawaida sana. Lakini kila mmoja anaonekana anataka kurejea kwenye klabu yake ya zamani ambayo amewahi kuichezea kule La Liga. Cristiano Ronaldo, kuna taarifa zinaelezwa kwamba anatarajia na anatamani kurejea kwenye kikosi cha Real Madrid, ambao Real Madrid wenyewe wako tayari kumpokea, watamuongezea pesa ambayo anapewa pale Al Nassr, lakini vile vile Kwa makubaliano ya kwamba hatocheza.
Hata ukipiga
Awepo tu kwenye awe ambassador, awe anaiuza klabu, jina lake litumike kuiuza klabu,
ambassador, yani ambassador wa club.
Kitu ambacho Madrid wanakikosa kwa sasa hivi.
na kitu ambacho Cristiano Ronaldo sidhani kama anaweza kukubali
Ronaldo kumkataza
Kukubali, yani
kumkataza asicheze Cristiano Ronaldo.
asicheze Ronaldo, yani bora hata umwambie utacheza mechi tatu, lakini umwambie asicheze.
kutakuwa sasa kuna makubaliano
Kitu kilichomuondoa United ni kutokucheza.
ni kuto kucheza, lakini nadhani Ronaldo ana ile spirit ya ushindani.
Yeah.
Yaani Ronaldo ni mshindani toka anaanza mpaka hapa alipofikia. Na ukitaka kujua kwamba kwa nini mshindani, tizama aina ya wachezaji ambao walionao katika upande wa age ya miaka 38. Ni wangapi ambao waliopo mpaka sasa hivi katika upande wa kinyang'anyiro cha ushindani? Ni wachezaji wachache sana. Mmoja wapo ambaye anapambana sana ni Zlatan.
Yeye na Thiago Silva. Zlatan majeruhi muda wote sasa hivi huko kashaishia zake.
Thiago Silva kuwa na miaka 30 na position ambayo anaocheza pamoja na Ronaldo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tunaamini kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwa umri mrefu sana ni sehemu mbili tu, sehemu ya beki wa kati na sehemu ya goalkeeper. Lakini sehemu za kuanzia kwenye idara ya kiungo mpaka katika upande wa safu ya ushambuliaji ni wachezaji wachache sana ambao unaweza wakakuta mpaka kwenye miaka 38 mpaka 40 wakiwa wanafanyaje, wakiwa wanacheza. Zidane ameanza kuifundisha Madrid akiwa na umri wa miaka 41, si ndio? Na akafanikiwa kuchukua taji lake la Champions League. Lakini kwenye hiyo miaka 41 mpaka leo Zlatan bado anakipiga na anaitwa mpaka katika upande wa timu yake ya taifa ya Sweden. Kwa hiyo ukiangalia Madrid walichokitaka ni pesa ambayo wameenda kufanyaje, wameenda kwenda kuiweka zaidi, kwa sababu wanajua Ronaldo hata kama tutakapokuwa naye kibiashara tu tayari kwetu inaweza ikafanyaje, inaweza ikatunufaisha kwa asilimia kubwa.
Itanufaisha.
Lakini kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba ukiona mchezaji mpira umehama mguuni ukahamia mdomoni, ujue shughuli tayari imefanyaje, imeshaanza kuweza kumalizika.
Imekwisha.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Ronaldo katika issue za mechi za kiushindani, of course bado huwezi, inawezekana akacheza, lakini sio kwa ile energy ambayo watu wengi walikuwa wanafanyaje, ambao wanaweza kuitarajia zaidi. Kwa hiyo nadhani Madrid wanataka kumchukua Ronaldo na kuweza kumpa heshima kwamba ulitutumikia kwa mafanikio, ni miongoni mwa wachezaji wetu bora muda wote mpaka sasa, kwa sababu miongoni mwa rekodi ambazo zitakazokuwa ngumu pale kuvunjwa ni rekodi za Cristiano Ronaldo, kwa sababu huyu Karim Benzema ambaye tunasema kama ndo mshambuliaji bora, sidhani kama katika misimu ambayo kabakia nayo ndani ya Madrid anaweza akafunga zaidi ya goli 400. Ni kitu ambacho huwezi ukakitarajia. Vinicius Junior huwezi ukakitarajia, labda akae kwa muda mrefu sana, lakini Ronaldo ndo anakuwa mchezaji pekee ambaye kachukua Ballon d'Or nyingi akiwa na klabu ya Real Madrid, amechukua Ballon d'Or 4. Kwa hiyo ina maana ana rekodi kubwa. Pia ni mfungaji bora muda wote wa UEFA Champions League, mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid, lakini pia ni mfungaji bora pia wa muda wote katika upande wa timu za taifa. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wana rekodi kubwa ambao zilizotukuka. Ni kitu ambacho Madrid wanachokitaka zaidi ni kuweza kufanya biashara nje ya uwanja.
Vipi kwa ndugu yetu hapo nyuma? Huyu nyuma yenu hapo.
Lionel Messi.
La Pulga, Lionel Messi
La Pulga. Naye amesimamishwa wiki 2.
Yeah.
Amepewa adhabu ya wiki 2 kwa sababu wamechukua na fungu
wamechukua na fungu.
Katika mshahara.
au wamekata pale kwenye
Yaani ile fungu lake lote la wiki 2.
Lazima mzigo lazima ukatwe.
Huyu naye kakiburi kameanza kumpanda kichwani.
Ndio nataka
Alizuiliwa, kaomba ruhusa, kaomba ruhusa,
Akakataliwa.
wakatalia
kakataliwa, ameamua aondoke. Nitafanya nini? Kaenda zake huko Uarabuni.
Saudi. Ya, na ameenda kule kwa masuala ya kibiashara, kuna matangazo alienda kuyafanya kule, na Messi is tired of Paris Saint-Germain. Na kitu ambacho kibaya, kuna mashabiki ambao wanashindwa kuweka heshima katika jina Lionel Messi. Unajua Lionel Messi ya PSG, kuna baadhi wamekuwa wakimzomea tangia PSG inatoka Champions League, lakini pia kwenye ligi kuna ilipoteza mechi mbili mfululizo.
Mashabiki wa PSG.
Basi kuna watu ambao walienda direct to attack Lionel Messi, ambayo ukiwa kioo cha jamii, ukiwa mkubwa, obvious lazima watakufanya hivyo, lakini sidhani kama walistahili kufanya hivyo, na hicho kitu kimemuingia Messi. Messi ni mtu ambaye anapenda sana kuwa comfortable katika mazingira yake ya kazi, na pale ambapo utadistort tu mazingira yake basi yeye huondoka. Tumeona Barcelona ni klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu tu, lakini pale ambapo kulikuwa hakuna maelewano kati ya klabu na yeye akaamua kuondoka, itakuwa PSG. Lakini pia tuwahi kuzungumza hapa na Ayubu, nimwambia kwamba Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo kuna propaganda yani kuna propaganda iliandaliwa kuhakikisha basi wanarejea katika ligi kuu ya Uhispania. Ligi kuu ya Uhispania ukiangalia kwa sasa, Haina mvuto.
Mvuto.
Yaani kuna vingamuzi vilikuwa hapa Tanzania vilikuwa vinarusha, sasa hivi havirushi tena. Yaani kwamba haivutii kiasi hicho, na kama watarejea basi watarejea haswa katika masuala ya masoko. Na Cristiano Ronaldo anasemwa kurejea zaidi pale Madrid kama atakuwa hachezi, lakini atakuwa brand ambassador.
Brand ambassador.
Na ukizungumzia brand ambassador ni mchuzi, yani ni swala la kifedha. Na Lionel Messi ambaye kwenye ligi ya ligi kuu Ufaransa mechi 28 amefunga magoli 15, kaassist magoli 15 kwa akiwa na miaka 35, sio kwamba ameisha kiasi hicho.
Ila Lionel Messi kurudi Barcelona, niliwahi kumsikia rais wa Barcelona anazungumza wanamuhitaji, lakini kipengele chake ni kwamba mshahara ambao wanahitaji.
Hiyo umekuwa ni
Na Barcelona hawana hela kiasi hicho.
wimbo wake umekuwa ni kila siku.
Yaani ili umiliki Messi.
Na kilichomuondoa Barcelona kikubwa ni masuala ya kifedha, ni ukato wa kipesa.
Ni ukata wa pesa, lakini
Na mpaka sasa hivi
Ina maana utakapomrudisha Messi inabidi upunguze mishahara kwa watu wengine.
kipindi ambacho no, inawezekana ukauza baadhi ya wachezaji ambao unaona hawana impact.
Upunguze ili uweze kumpa.
sasa pale Barcelona sasa hivi ukiangalia wachezaji ambao wanapokea mishahara mikubwa nani? Kwa sababu pale pale walipo, wale wale walipo wamekubali kula, wamekatwa mishahara kwa
Yeah.
Yeah.
kiasi kikubwa sana. Na ukisema hata ukiwauza, ukiachana na wale ambao lazima watataka kuwa keep wakina Gavi, nani atafika walau paundi 40?
Sema Raymond, kuna kitu kimoja. Yaani umeona jinsi ambavyo uwepo wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, si ndio? Kama Messi hatahitajika Barcelona, sidhani kama kuna klabu yote ambayo inaweza ikamtaka Messi. Na kama Madrid hawatomhitaji Ronaldo, of course
Saudi anacheza, Saudi hata kesho anamtaka.
Okay.
anaweza akaenda, lakini sasa ujue Wasaudi wana kitu kimoja. Messi ni mchezaji mkubwa, lakini sio mchezaji mkubwa kibiashara.
Messi sio mchezaji mkubwa?
Lakini sio mchezaji mkubwa kibiashara.
Ni mkubwa ila sio mkubwa.
Messi ni mchezaji mkubwa ila sio mchezaji mkubwa kibiashara.
Kibiashara kama alivyokuwa Ronaldo. Yaani Ronaldo ni mchezaji mkubwa lakini pia kibiashara anauza.
Basi sawa. Kibiashara ni mkubwa pia.
Yaani Ronaldo ni biashara nje ya mpira.
Basi sawa, sisi tumemaliza hivyo. Hii ni Gia Tatu. Tuandikie maoni hapo chini. Je, Real Madrid inamhitaji Cristiano Ronaldo? Ronaldo arejee Real Madrid vipi? La Pulga pia na yeye arejee kwenye klabu yake ambayo imemkuza Barcelona, arejee huko au aendelee kuvumilia yale ambayo yanatokea PSG. Mimi ni Justa Julius, napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius.
ASAP_Remo.
Juma underscore Shaban 95.
Juma underscore Shabani underscore 9.
Bora cheka marafiale. Au nikupe nikukabidhi kilinge, nikukabidhi kilinge chief.
Hapana. Hapana.
Okay, 60 masiala.
Sawa.
Sawa, lakini PMTV pia tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu PMTV Tanzania. Tutakutana kesho tena kwenye Sports Gear. Ciao.